Leo tuko kwenye recap na Mando na mimi naitwa Elmando. Nyuma ya kamera ni mwanangu anaitwa Mbaga. So tuko kwa ajili ya kukuletea story za kiburudani, au sio? Issue kubwa ni EP ya Mbosso ya Room Number 3. Na one thing nimependa katika ngoma zote saba hakuna ngoma hata moja ambayo Mbosso aliwahi kuonjesha ladha yake au aliwahi kutoa akatuonyesha kwamba akasema jamani, hii naitoa kwanza before ya EP, zote ni mpya. So nimejaribu kufuatilia namna mastaa walivyojitokeza kumsapoti Mbosso. Uongo mbaya. Katika tukio ambalo mastaa wamejitokeza kumsapoti msanii mwenzao ni ile listening party ya Mbosso pale Mlimani City Cinemax kwenye EP ya Room Number 3. Mastaa wamejitokeza. Inawezekana kuna wengine hawakuhudhuria, lakini ni tukio ambalo lilipokelewa vizuri na mastaa wenzake, walienda kumsapoti Mbosso. Na hivi vyote tuna reflect maneno ya Diamond Platinumz. Alisema Mbosso ameondoka WCB, sijataka alipe hata senti 5 kwa sababu ya nidhamu yake. So yale maneno ya Diamond na reflect na tukio ambalo lilifanyika jana, namna wasanii wenzake walivyoenda kumsupport. Kwa sababu gani? Nidhamu ya Mbosso, anavyoishi vizuri na wenzake. Hiyo ndio nakupa reflection. Ukitaja wasanii watano pendwa Tanzania currently, taja wasanii wako wote, usiache kuliweka jina la Mbosso Khan Mshedede. Ukitaja wasanii watano wanaoandika mashairi mazuri yanayopendwa ya Kiswahili, orodhesha wasanii wako wote katika hiyo orodha, usiache kumtaja, kumweka Mbosso. Kwa hiyo Mbosso ni msanii pendwa, lakini Mbosso ni msanii mwandishi mzuri kwa nyimbo za Kiswahili. Ukitaka nyimbo ya Kiswahili, ukasikilize maneno ya Kiswahili, ukasikilize misemo ya Kiswahili, ukasikilize misamiati ya Kiswahili, ukakisikilize Kiswahili cha pwani, kamsikilize Mbosso. Kwa wasanii waliopo hiki kizazi, nenda kamsikilize. Wapo wengi wanaandika Kiswahili, akina Mzee Yusufu, akina Mpoto, ushanielewa? Wasanii wengi wanajua kuandika Kiswahili, lakini hawa wa kizazi hiki, ukitaka kuenjoy maneno ya Kiswahili, misamiati, kamsikilize Mbosso. Maneno yenye tafsida, wanasema hiyo tafsida, kamsikilize Mbosso. Anakuongelea neno mpaka uingie mtandaoni ku Google kamaanisha nini, ndio upate maana ya kitu ambacho anakitaja Mbosso. So big up sana my brother Mbosso. Mimi kiukweli na kurate katika wasanii wenye talent kubwa, wasanii pendo, wasanii wanaojua kuandika kabisa. Ukisikiza EP yako utanielewa nini ambacho nazungumza. EP imekaa vizuri, uandishi wake mzuri kabisa. Lakini sasa kwa upande wangu mimi, maoni yangu mimi, elewa hilo neno, maoni yangu mimi, my brother mimi, Mbosso na appreciate sana. Fanya muziki mzuri. Still kwenye hii EP nina uhakika hujadeliver 100% yako. Hakuna kitu ambacho hakina mapungufu. Hata mimi na mapungufu kibao sana. Lakini kama hutaniambia mimi mapungufu yangu, siwezi kuboresha, siwezi kuwa bora mimi kama mimi. Lazima nikupe sifa na lazima nikwambie mapungufu. Sio, ushanielewa? So mimi yani sio muumini wa kukaa upande mmoja tu. We ni noma kweli, mwandishi bora, lakini ulikuwa na uwezo wa kudeliver kikubwa zaidi ya hiki. Mimi lazima nikwambie hapa umewini, hapa hapa hujawini, tuboreshe, tunashauriana. Mimi sio kwamba najua sana, Ndio maana msanii anakuwa na timu. Maana yake ni kwamba una timu ile ambayo kila mtu anakuona mapungufu yake. Hakuna mtu aliyokamilika. Mpaka leo kuna Jay-Z wana management, wana washauri. Rais tu ana timu ya ushauri. Why? Lazima huo unapokea na zile positive na negative ndio zinatujenga. Kwangu mimi Mbosso haja produce 100% kwa sababu mimi sijaona kilichobadilika. Ngoma hizi za Mbosso kwenye EP, labda tuulizane ukweli. Nini ambacho mimi nikuulize tu in technical ways. Siongee kiushabiki. Sorry, inawezekana labda mimi uwasilishaji wangu ni mbaya, lakini I have to tell you bro, na you have to receive it.
Kuna tofauti gani? Nini kimeboreshwa sana pale? Kwa level ya Mbosso, ukubwa wa Mbosso, standard ya muziki wa Mbosso, it's normal, vitu vya kawaida kwa Mbosso hivi. Kawaida yani, uweze kuniambia mimi kuna maajabu sana. Ndio muziki wa Mbosso huu wa siku zote. Yaani hakuna kitu tutakuja kuniambia mimi Mbosso yake umeua baba, haijawahi kutoka. Standard hiyo hiyo. Trust me. Yaani Mbosso wa mwaka jana ni huyu huyu. Mbosso wa mwaka juzi huyu huyu. So lazima tuzungumze uhalisia. Sijaona kitu cha ajabu kwenye muziki wa Mbosso. Kwenye EP, Kitu kipya nimekiona kwa Mbosso ni kutoa ngoma saba, kutoa EP. Huwezi kuniambia mimi ukachukua muziki wa Mbosso pap, ukamweka Ruger hapa pap na Mbosso hapa pap, tukashindanisha. Maana yake nini? Kwa nasema hivi, still bado kwenye level ya ushindani wa kimataifa tunamdai. Ndio maana nimekwambia hajadeliver kitu kipya, kadeliver the same level, the same quality ambayo anaitoa siku zote, standard ile ile, daily hiyo hiyo. Mbosso mwandishi mzuri sana, yes, nyimbo zetu za Kiswahili, yes. EP kwenye upande wa muziki wetu wa Bongo kali, mwandishi mzuri, nyimbo kali. Delivery ya Mbosso ya uandishi wake wa ku-upgrade, wa kufanya muziki wa ushindani, mimi naona Mbosso ni yule yule aliyokuwa WCB na huyu aliyotoka. Mimi nakwambia kitu kimoja, Mbosso, trust me, bado tunakudai kwa uandishi wako huu tunavyokusifia ni mkali. Vuta picha uanze kusifiwa nje ya mipaka na nchi ambazo labda Nigeria, kama ile unaona Jux labda tuanze kusifiwa na Nigeria, tunashindanishwa na kina Ruger, kina nani, hiyo ndio kitu ambacho tunakihitaji sahihi. Kwa muda huu tunahitaji level hizo. Kwa muziki wa Tanzania ulivyofika, ukisifiwa Tanzania haisaidii. Kuna watu wasiosifiwa, my brother. Ili sisi tuweze kuboresha muziki wetu, tusiwe tuna set standard ile ile. Mimi ukiniambia leo Looking for You ya Mbosso na Darasa, ukiniambia mimi Kupenda ya Mbosso, tofauti yake na hizi hakuna, ni level hiyo hiyo ya muziki. Sio, unanielewa? Sijasema EP mbaya, hata zile ngoma ni kali kali sana kwetu hapa, ni kali sana kwetu hapa na Kenya hapa nini na nini, lakini ukija in terms of ushindani kweli kimataifa bado. Moja ya point ya kuboresha quality ya muziki sio kama anafanya mbaya, tulete ladha nyingine, kwa sababu hata muziki unaofanya ladha sound ile ile bro. Nimewapa mfano tu. Kwa nini kama watu wa nje wana uwezo wa kutoka kuja kufanya ngoma Tanzania? Tunaonaga Estokiza na Posa anatafutwa na wasanii wa Nigeria, su Marekani, wanatafuta sound mpya, sound, new sound, new sound. Kwa nini sisi hatuna uwezo wa kutoka hapa? Kwa mfano tunafanya ngoma za mapiano nyingi tu. Kama kweli unataka kufanya mapiano, kwa nini usiende kwa watu ambao wataalamu wa mapiano? South ukatengenezwe beat. Tumtafute producer wa amapiano, Maphorisa. Bwana, nitengenezee beat langu kali la amapiano. Unahisi hatutaleta ladha nyingine ya mapiano? Hatutaleta quality kubwa ya mapiano? Maana yake ni kwamba tukibadilisha ladha, Esukizi anatumika sana, mwisho wa siku ataanza kurudia mpaka beat. Tujaribu kuleta sound mpya hizi. Hizi sound mpya zinatufanya tuwe tofauti. Kweli mimi nawaambia tutafanya muziki ambao sisi utakuwa unatuzunguka kama mbuyu hapa hapa. Tutafanya muziki ambao unazunguka humu humu kwa sababu sound yetu the same sound. Kasikilize Shetani, kasikilize na Marijani. Merija hii ya Mbosso iko kwenye EP.
Jirani yangu, jirani yangu, tumezoeana, mlango wake mlango wangu vinatazamana.
Na kasikize Shetani. Kama nina nina nami na nina.
Uchovu wa siku nzima, nafsi nataka nipongeze, tumwagilie mtima, wauni wangu mjisogeze.
Kwa sababu sisi tunafanya kazi na maproducer wale wale tunawatumia mpaka sound zingine wanazichanganya. Mimi naombeeni, nikimsikiliza mimi Mbosso, namsikiliza Mbosso wa mwaka jana yule yule. Mimi nilitegemea nione kitu kingine kipya, sound nyingine, nimsikilize Mbosso mwingine. Watu watakwambia my brother, mimi nakwambia ogopa sana watu wanakusifia. We noma, we noma Mbosso, we ni yes, we ni noma. Lakini vuta picha unoma huu tuupeleke mbali zaidi. Yaani kuna namna lazima tu upgrade, ndio kitu ambacho mimi namaanisha. Kwa ukali wa Mbosso, mkali tunamsifia.
Lakini lazima afike stage sisi tuanze kuzungumzia kule. Lazima kama hatujazungumzia huko Bongo hakuna kitu kipya tena. Kuna wasanii washasifika Bongo. Yaani ukisifika Bongo sana sasa hivi sio kama zamani. Zamani ambapo msanii alikuwa noma nje sio Dar es Salaam. Muziki wenyewe Bongo unalipa nini kwa msanii? Unalipa nini? Kitu gani? Wasanii wafanye show? Hawafanyi chochote, show zenyewe wapati. Kitu cha pekee ambacho kitakulipa streams huko kwenye platforms, shows. Bongo mnapata show gani? Utalipwaje? Utapataje hela? Manake lazima tuliwini soko la nje. Kama tunataka leo, kwa mfano leo ukizungumzia msanii kama Shela, yule Shela wa Nigeria akatoa ngoma moja tu, Sweet Melody, ile My Darling, ile Sweet Melody, bro, jamaa anatengeneza. Yaani yule jamaa baada ya miezi kadhaa tutakuja kuzungumza mengine, kwa sababu amewini soko la nje. Kaja Tanzania kufanya shows, unajua kalipo shilingi ngapi yule? Ataenda Kenya, ataenda wapi? Hilo ndio tafasiri ya kuwini soko la nje. Yule jamaa atakuja kuposti amejenga nyumba, atakuja kuposti kanunua su Lamborghini, atakuja kuposti su kafanya kitu fulani. Trust me. Kwa sababu wenzetu wana invest international market. Unahisi kwa nini Chris Brown anafanya tour duniani, hafanyi tour Marekani? Unahisi kwa nini? Kwa nini anafanya tour nje zaidi kuliko Marekani? Watu wanatafuta soko la kimataifa. Soko la kimataifa ndio lina faida. Ndio maana nimekupa mfano kina Shela wale. Alikuwa sio kwamba mjinga kumtafuta Diamond kufanya naye collab. Sio mpumbavu. Kwani Nigeria kuna wasanii wangapi wakubwa? Nigeria pale kuna wasanii wangapi wakubwa kuliko Diamond? Tuongee tu ukweli. Kuna wasanii wangapi wakubwa Nigeria kuliko Diamond? Wangapi? Kwa nini Shela mtafute Diamond afanye naye collab? Hilo ni moja. Kwa nini Skylar Taylor yule amtafute Diamond wakati yeye shemeji yake ni Wizkid? Waza bro, waza bro. Mimi naposema Mbosso kuna kitu hajaproduce 100% nielewe. Yule Skylar Taylor yule ni shemeji yake Wizkid, dada yake Jada P, mwanamke wake Wizkid, kazana Wizkid. Kwa nini aje amtafute Diamond huku Tanzania na wakati Wizkid si mmoja tu? Yule Skylar Taylor alikuwa DJ wa Davido. Kwa nini simtafute Davido? Kwa nini simtafute Burna Boy? Kwa nini amfuate Diamond? Watu wanawaza soko la nje, soko la kimataifa. So lazima uwe na strategy za akili mno. Yaani ukienda tu kwa ajili ya usifiwe tu, tutakusifia. Lakini soko la kimataifa ndio dili, ndio pesa ilipo. Leo hii mimi nikikutajia, mtaje Burna Boy, mtaje Wizkid, mtaje Rema, mtaje Davido tu. Davido of course kwenye album. Lini uliwaona wanahangaika na kwao wanafanya hata show? Kwamba anaandaa tour yake show kali Nigeria. Lini? Kwa nini wafanye show kwao? Nakupa mifano hiyo ili mimi ninapomzungumzia Mbosso nielewe nini namaanisha. Mimi huwezi kuja kuniambia unawaza Tanzania. Tanzania sisi kwanza, hata malipo ni madogo. Wasanii watakwambia, wasanii wachache wanafaidika na muziki Bongo. Sasa kama umeshaona challenge kufaidika kimuziki Bongo ni changamoto, kwa nini unakomaa kuinvest Bongo? Kwa sababu ngoja nikwambie kitu moja. Ili uweze ku streams unazotengeneza Spotify ni 0.03. Ukipata milioni 1 una dola 300. Simple yani, dola 300 stream milioni 1. Sasa wasanii wangapi wana uwezo wa kufikisha stream milioni 1 Spotify? Ukienda Apple Music na iTunes unapata 0.004, 0.04. Ina maana ukipata milioni 1 unapata dola 400. Haya, tufanye unapata milioni 10 viewers au streams, dola 4,000. Milioni 10 unaifikisha wewe? Hiyo milioni 1 tu changamoto unafikisha ili upate dola 300. Sasa dola 300 inakuendesha maisha gani kama msanii? Yaani vitu vingine tuulizane tu viswali vidogo. Kama unataka tuendelee kuishi maisha ya kimaskini kwa wasanii wetu, wakipata shida tuwachangie, tuendelee kuinvest Bongo. Tuwasifie tu wakiimba hivyo na hivyo. Tuwasifie sana. Lakini kwa msanii mwenye akili yoyote analitafuta soko la kimataifa, ndio kwenye pesa. Bongo hela gani hapa ya muziki? Muziki wenyewe tunafanya kwa kubaguana, mashabiki wanabagua wasanii. Utainvest nini? Utapata hela wapi? So ninapozungumza Mbosso, still bado mimi na uhakika hujatutendea haki, nielewe.
Una miaka karibia 10 kwenye game my brother. Unazunguka hapa Sinza, tunazunguka show za Arusha, Dodoma. Zina faida gani? Unapata nini? International market. Why tusiambizane ukweli? Mimi nikiambia ukweli na wachukia wasanii, kusema kweli na kuchukia. Ni kwani kuchukia? Hakuna bro.